Ni muonekano wa ndege ya kijeshi yenye namba JW 9127 iliyoanguka kando mwa ziwa Victoria kwa upande wa manispaa ya Bukoba baada ya marubani waliokuwa wanaendesha ndege hiyo kutaka kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa manispaa ya Bukoba. Hapa tunaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera anaeleza kwa kina tukio lilivyokuwa.
Leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2023 majira ya saa 3:30 za asubuhi katika uwanja wetu wa ndege wa Bukoba kulitokea ajali ambayo ilihusisha ndege ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ndege hii ilikuwa na marubani wawili. Wa kwanza alikuwa ni Meja Leonard Revocatus Mkundwa, huyu ni Muha mwenye umri wa miaka 45, na wa pili alikuwa anaitwa Luteni Alex Venance Moshi, huyu ni Mchaga mwenye umri wa miaka 30. Hao wote walikuwa kwenye ndege hiyo ambayo muda huo ilitua hapa kwa dharura. Lakini ndege hiyo ilikuwa katika mafunzo. Kuna mafunzo yanayoendelea kwa wanajeshi hawa. Kwa hiyo ni katika kipindi hicho ilitokea dharura, ndege hiyo ikatua kwa dharura katika uwanja huu. Kwa ujumla, hali za marubani wote ni shwari, hatuna majeruhi, lakini pia hatuna kifo, na wamechekiwa na wataalamu wa afya na wameruhusiwa. Chanzo cha ajali bado hakijafahamika na uchunguzi unaendelea ambao utashirikishwa mamlaka tofauti tofauti ili tuweze kupata exactly nini kilikuwa chanzo cha ajali.
Kama alivyosema kamanda wa polisi wa mkoa, taarifa ndio hiyo. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya hii ambako jambo hili lilitokea, niwashukuru sana jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Walifika kwa wakati na kazi imefanyika vizuri. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wenye magari haya ambayo mliona yakisaidia, wenzetu wale wa bandarini, gari ile ya kunyanyua pale na hii ambayo ilikuwepo ya Bwana Sadru. Tunawashukuru wote kwa ushirikiano na wananchi wote, kwa kweli wametupa ushirikiano mzuri, jambo limekwenda vizuri na tunashukuru kwa hili.